Jana kuna matukio makubwa wameyafanya. Wamempiga Dr. Mua, tumeona live kwenye kamera. Wamempiga ule kikofia ngumi mpaka damu. Mimi wamenibloku kabla kuingia uwanjani. Kama mlishuhudia jana, mliniona mimi uwanjani na tiketi nimekata, kipindi nakata tiketi mdogo wangu ulikuwepo. Mimi nafika uwanjani, yani kitendo natua tu kwenye pikipiki, natua tu akanidaka hapo hapo. Kipindi natua tu wamenidaka hapo hapo, wamenirodi, wamenitia kwenye gari, hata sele gari gani, wamenitia kwenye ile gari. Tumeenda kuna sehemu akachukua tiketi yangu kwa kuficha kithibitisho, tiketi wakachana, akachukua ile kadi. Wakaangalia tiketi ni 20,000, nimekata VIPB, wakanigia shilingi 40,000. Wamesema si shida yetu wewe sio kufanya chochote, sisi shida yetu utake uangalie mechi yetu wala ufanywe interview leo. Kwa sababu kuna clip unaongea kwamba hii mechi umeroga, sisi lazima leo hii mechi uangalie. Tulienda sehemu nimeenda kuficha, ila kuna unaangalia mpira tu vizuri. Unachotaka unakula, unapaka kitu unakula. Ila shida yao sitaki nifanywe interview, sitaki nionekane uwanjani. Walikuja kuniacha saa 3:20. Mdogo wangu jana ulinipigia sana simu. Nilikuwa kupigia, wananiambia sema unakuja, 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 unakuja. Sio kweli. Jana hujanifanyia interview saa 3:30. Ilikuwa wapi ile? Taifa kwa akili yako mimi nje Taifa nisionekane. Jana nilitekwa, nimehifadhiwa. Ila wanachokifanya Yanga sio jambo zuri. Yanga wanatoa uhalisia wa utani. Na waomba mashabiki wa Yanga waandike barua rasmi ya kwenda kuachana utani na sisi. Kwanza sisi tunawasaidia wao Yanga. Kwa level Simba na Yanga ni vitu viwili tofauti. Tunapotaka utani na wao, sisi tunawasaidia wao. Sisi level yetu tutaniana na Wydad, Raja au kwa matimu makubwa, sio wao. Sisi tunawapa wao level ili tuwaonyeshe duniani. Kwa hiyo wao wanataka utani na sisi, wanatupiga, wanatuteka. Kwa hiyo sisi tunaacha utani rasmi na Yanga. Kuanzia leo hatutaki utani na Yanga. Na leo tunatoa kabisa, sio ombi, tunatoa mwongozo. Shabiki wa Yanga haruhusiwi kuonekana uwanja wa Mkapa pale kwa sababu hawana mechi itawapeleka pale kwa Mkapa. Uwanja wa Mkapa special kwa mechi za kimataifa. Kwa hiyo Yanga kuanzia jana hawana mechi yoyote ya kimataifa. Kwa hiyo ni marufuku kuonekana
Wala Terminal 3.
uwanja wa Mkapa wala Terminal 3. Sasa haya Terminal 3 wanaenda wapi? Wamebeba mabegi waende pa Terminal 3, wanaenda wapi? Jangwani kufanya nini? Ujue, ngoja nikuelezeni kitu kimoja. Tunapoongelea sisi Simba, yani Simba tunavyoambiwa Simba ni saba Afrika, CAF sio hatupendelei. Ila kuna kitu kinaonyesha sisi tuwe wa saba. Vitendo kama haja. Unajua Yanga jana wamefeli wapi? Kilichowafelisha Yanga unakijua? Sio tekniki, nisikilize. Sio tekniki. Yanga hajafelishwa na tekniki. Yanga wamekosa kuwa na wachezaji wenye quality. Yaani quality ya kuamua mechi kubwa kama zile. Mfano, umeona Simba? Simba tukifanya usajili lazima tumtafute mchezaji mmoja anaoamua mechi. Kuna msimu Simba tulikuwa na mchezaji Bernard Morrison, unajua faida yake Bernard, unajua nini? Mechi kama zile Bernard anaanguka kwenye boksi, lazima utaweka tuta. Yanga wachezaji hao hawana. Umeona Kibu Denis, unajua kaza Kibu Denis. Kibu Denis mechi ngumu kama yule tunashindwa kuscore, lazima ajiangushe kwenye boksi. Sasa yeye Msonda muda wote kasimama tu kama mnazi. Anashikwa hadi jezi, adondoki chini. Uona wafu kwenda robo kafanya nini? Robo uende kafanya nini?
Gusa achia twende kwao.
Gusa nini? Gusa achia kwenda wapi? Gusa achia, sisi tunalala. Watu wanagusa wanaachia, Waarabu wanalala. Wakigusa akachia mtu kalala baada ya godoro. Utaenda wapi? Wewe unagusa. Gusa uachie, gusa uachie, mtu kalala. Sikiliza. Sisi ndo club pekee tumepewa kibali na CAF kuidhinisha timu yoyote kwenda robo finali kama mjui. CAF si imetupa kibali kama mjui na kupeni exclusive hapa. Simba tumepewa kibali na CAF turuhusu timu iende robo isiende. Msimu uliopita sisi ndo tulitaka Yanga ende robo. Sisi ndo tumetaka. Msimu huu na sisi ndo tumetaka Yanga asiende. Yaani sisi kama wajui Yanga ametolewa na sisi, sio wale Waarabu. Hiyo kodi na hapa. Sisi ndo tumeamua Yanga asiende. Wao wanabisha. Wao wanabisha. Sisi ndo tunaamua. CAF ametupa si kibali. Yanga iende siende, tukasema hatutaki aende. Hajaenda. Hajaenda, kaenda Yanga. Sikukwambia mimi juzi kama Yanga aende. Sikukwambia juzi. Sisi tunajua njia za Yanga zote anazopita, sisi tunajua. Yaani wanapopita wao, sisi tushapita muda mrefu. Wanapopita Yanga, sisi tushapita. Sikiliza. Simba sisi, Simba kama hujui. Simba sisi tunakuwa tuna technique. Leo itabidi jamani mtulie kidogo, natumia ufundi sasa. Naingia deep.
Naingia wapi? Dipu. Simba mechi kama hizi hatukalkuleti kupitia vile vikakuleta vyao vile vya kukakuletea mchele vile vikakuleta vya Yanga wanajumlishia wauza maduka michele. Hauwezi kwenda robo kakuleta kama zile. Sisi tunatumia coordination formula. Wewe unazijua coordination?
Nipe Mandala.
Coordination formula unazijua? Coordination formula unazijua? Sisi tunatumia kusomi kwenye michuano bisha. Leo wachezaji wote hawachezi. Tunavaa jezi hapa wote. Simba inaenda iende. Jibu wewe swali. Unacheka unaleta siasa. Wote tuvae jezi hapa, Simba inaenda iende.
Ashafuzu.
Sio ishafuzu ndio ukubwa. Kuna kitu sio kijua. Nisikilize. Nilikwambia ni juzi GSM alichokifanya alivyoenda kutoa zile hela kule kwa Ibenge, hajatoa kwa ajili ya fuzu. GSM kafanya kutoa hela ili kutoa aibu kutolewa ugenini. Yaani GSM alikuwa anajua kama haendi. Ila alitoa hela kwa ajili atolewe, asitolewe ugenini. Unanielewa vizuri? Asitolewe wapi? Ugenini. Kwa hiyo Yanga mpaka sasa hivi wamezilishia umma. Wameuzilishia umma, wamezilishia Afrika kwamba wao ni bado low quality kwa Simba, kwa sababu miaka 27 Yanga kacheza robo finali klabu bingwa ni moja tu mwaka jana. Miaka 27 kuanzia 98 mpaka leo miaka 27 robo finali moja. Sisi tumecheza robo finali 7. Sawa, tunafanana. Tunafanana, ongea kwa sauti, tunafanana. Yanga tumecheza kacheza robo finali moja miaka 27, sisi mara 7 tunafanana.
Mara sita Mandala.
Mara 7 wewe hujazaliwa.
Mara saba hii hapa hivi.
Sisi wakubwa. Wao utapigwa pingu. Sikiliza, ukisema vibaya Simba unakula pingu. Mmesikia nyinyi waandishi? Jitahidini nyinyi waandishi na kupani siri. Simba sasa hivi imeongezewa ulinzi protected na kafu. Ukiichambua vibaya Yanga unakula pingu. Wachambuzi, ukisema vibaya Simba, Simba hadi asema Yanga, shindwa pepo kuitaja Yanga. Ngoja nikemee, shindwa pepo. Ukisema vibaya Simba pingu. Uruhusiwi kusema vibaya Simba Sports. Simba ni taifa kubwa. Serikali leo nchi nzima imefurahi. Wewe hujui kama nchi imefurahi? Hujui kama nchi imefurahi? Nchi imefurahi baada ya Simba kupata matokeo mazuri. Lazima tukubaliane na ukweli, mdogo wangu. Huo ndio mpira.
Ushamtafuta Ali Shabani Kamwe maana alikuahidi.
Nani? Hali kama ananikimbia simu hapokei. Kamwe Simba simu hapokei. Semaji anaingia, ona. Ona dunia kule. Semaji anaingia. Interview hiyo ndio moja kwa moja kwa semaji. Tunaenda kumpokea msemaji. Twende kwa semaji. Twende kule. Twende kule. Twende kule. Twende.
Na mtazamaji wa Chapesa Media, semaji la Simba Sports Club Ahmed Ally akiwasili hapa katika dimba la Benjamin Mkapa.
Twende.
Mandala, Mandala,
Basi unaona show hizi. Umeona show burudani. Umeona burudani. Hii ndio Simba sasa. Hii ndio Simba, sisi ndio Simba. Sisi ndio mabingwa wa kila kitu, sisi ndio kila kitu. Wanabaki wote wanaiga. Unstoppable Simba Sports Club, dunia nzima inajua sisi nani. Dunia nzima inatujua sisi nani.
Tuzungumze mechi ya leo dhidi ya Constantine.
Mechi ya leo sisi tunashinda tu.
Sio tunashinda nyumbani.
Sisi kazi yetu ni kushinda tu. Kazi yetu sisi ni kushinda tu.
Hatuwezi kushindwa kushinda nyumbani bwana. Hatuna historia ndogo kama hizo.
Kazi yetu sisi ni kushinda. Hatuna historia ndogo.
Si hatuna historia ndogo kama hizo unazozitaka.
Umeona jopo hili? Umeona jopo hili?
Kwanza soma, kwanza mwambie asome. Who is this guy? I know you understand this guy, man. Wanalia.
Hiyo ndio raha Simba